Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ikiwemo UNICEF wamezindua sera ya matibabu bila malipo ili kusaidia kuongezeka kwa ubora wa mahitaji ya jamii katika huduma za afya. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa sera hiyo, Waziri wa Biashara, Viwanda na Uwekezaji, Balozi Amina Salim Ali, amesema utaratibu huu utawekea ukaribu wananchi na huduma mbalimbali za afya, kwani utaratibu huo ni ukombozi mkubwa wa wananchi wa Zanzibari.
Na najua watapewa taaluma na akina mama sasa hivi na vijana wetu na hasa na watoto wachanga, kwa sababu masuala ya watoto vile vile nayo yanasumbua. Kwa hiyo watoto huko huko vijijini waliko vijijini kwao watapata watu wa kuwaelewesha na kujua nini kilichofanyika na kuweza kuja hospitali. Mambo yako mengi sana. Kuna maradhi ya minyoo, maradhi gani mengi tu ya watoto, kichocho na nini, mambo kama haya, waje mjini au waje katika zile hospitali za vijijini, lakini wataweza kutambuliwa huko huko na kuweza kuelekezwa mahali gani waende wapate huduma zilizokuwa muafaka. Hii ni hatua kubwa sana, na lazima tuseme tumefika mahali pazuri sana kuweza kuwahudumia watu wote Zanzibar mpaka ngazi za chini, na ni moja ya sera ya Chama cha Mapinduzi, na ni moja katika maelekezo na miongozo katika uchumi wetu, mipango yetu ya uchumi, kuwafikia wananchi wote wapate huduma za afya zilizokuwa bora, kuanzia dawa, kutizamwa, kuhudumiwa na kadhalika.
Naye Waziri wa Afya Zanzibar, Hamadi Rashid Mohamed, amesema sera hii ya matibabu itawasaidia wananchi pale walipo kwa kipindi watakapokuwa wagonjwa, pamoja na kuwataka kutoa taarifa sahihi na kutunza rasilimali zilizowekwa.
Tumeanzisha utaratibu vile vile wa kufanya mawasiliano nao kwa maana ya kutumia mitandao, kwamba sasa mgonjwa akienda kwenye kituo cha afya atakuwa recorded pale kwenye mtandao, tayari information zote zinakuja center, tunajua hospitali fulani au kituo fulani kuna tatizo fulani, tukalikabili haraka iwezekanavyo. Hayakuwepo haya. Sasa hizi ni new developments zinazotengenezwa katika mpango kuhakikisha kabisa tunamfikia ile universal health coverage, tunamfikia mtu pale alipo na anapata huduma pale alipo kadiri inavyowezekana. Kwanza wajitahidi sana kutoa taarifa sahihi. Narudia sana ile neno taarifa sahihi. Maana mwingine akishaambiwa piga simu anapiga simu anasema anavyotaka kusema tu. Lakini ukienda ukiangalia tatizo lenyewe kumbe hakukuwa na sababu ya kulalamika alivyolalamika. La pili, hizi huduma zinazotolewa serikali vile vile nazo wazitunze. Tunajenga mahospitali, ukienda kwenye hospitali mtu anachafua kwa makusudi na kadhalika. Hizi ni rasilimali. Bila kuzihifadhi rasilimali hatuwezi kufika tunapokwenda. Tatu, tunafanya kazi na madaktari. Kazi ya udaktari au nasi ni kazi nzito sana. Inahitaji mashirikiano baina ya mgonjwa na daktari au nasi na mgonjwa ili kazi zifanyike vizuri.
Kwa upande wao, msaidizi wa afisa wa usalama barabarani Zanzibar Robert Hussein na mkuu wa UNICEF Zanzibar Maha Damash pamoja na Halima Ali Hamis, mkuu wa kitengo cha idara ya kukuza afya kutoka Wizara ya Afya, wameeleza mikakati yao watakayoifanya mara baada ya ufunguzi huo.
Mkakati wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunazuia hizi ajali kwa kupambana na wale wote ambao wanafanya makosa ambao mwisho wa siku wanapelekea ajali. Ndio maana utakuta wakati mwingine tunafanya operation mbalimbali, lakini unakuta askari wako barabarani kwa sababu tumewapanga ili kuhakikisha kwamba wanawadhibiti wale ambao wanafanya makosa ambao mwisho wanapelekea ajali.
Hii kwanza tunaofanya ni publicity. Hawa wadau wote wanaoshughulikia na mambo ya afya, hata mambo mengine, waweze kujua tunafanya nini, tunataka nini, mkakati wetu una mipango gani, ili kila mdau aweze kuchukua eneo lake ambalo ataweza kulitekeleza.
We're very cautious for sustainability, and so in this whole process has been together with the Health Promotion Unit and the Ministry of Health, making sure that they are actually leading the process and are able to manage it from A to Z.
Kwa maoni na ushauri, usiache kucomment, kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.